Mheshimiwa Naibu Spika, mapato yetu yanavuja, mapato yetu yanapotea, fedha zetu zinapotea. Tunakusanya fedha lakini zinaingia mikononi mwa watu wasiokuwa sahihi, zinapotea.
Nilikuwa na ndoto ya kuwalisha wenye njaa. Leo ndoto yangu imetimia.
Tabasamu Account ndiyo jibu la ndoto zako. Tanzania Commercial Bank, benki inayomwelewa Mtanzania.
Juhudi ya Rais kukusanya kodi ni kubwa. TRA inawapongeza sana. Safari hii wamekusanya fedha sana kuliko wakati mwingine wowote, lakini fedha zetu zinapotea. Watu waaminifu wapo, lakini watu wabaya wapo. Tufanye nini kama taifa? Nishazungumza hapa Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tena leo. Hakuna tunachoweza kufanya zaidi ya kuhakikisha kwamba watu wawe mahali wanapostahili kuwa. Watu wanaoibia taifa letu washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Sheria tunazo sheria nzuri kabisa, lakini hatuzitumii kuwadhibiti watu wanaotuibia. Hatuwezi kwenda mbele hata tukikusanya fedha kiasi gani kama wezi wanaendelea kuonekana mahiro kwenye taifa letu. Watu wanaoiba waende mahali wanapotakiwa kuwa. Tuna sheria nzuri sana. Tuna sheria tano nzuri kabisa. Hatuhitaji sheria mpya katika nchi yetu. Tuna sheria tano nzuri. Tuna sheria ya fedha, sheria ya uhujumu uchumi, tuna sheria ya TAKUKURU, tuna sheria ya manunuzi. Sheria hizi zikisimamiwa vizuri pamoja na sheria ya utakatishaji wa fedha, watu wote wanaoibia taifa letu, wanaotufanya tuendelee kuwa maskini, wanajitajirisha wao wenyewe binafsi, wakashughulikiwa kwa mujibu wa sheria hizi, hakika watu wataogopa mali ya umma. Kwenye taifa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, watu hawaogopi mali ya umma. Watu hawaogopi fedha za serikali. Huko kwenye halmashauri zetu watu wanaiba, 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 lakini mwisho wa siku hakuna kinachotokea. Watu hawashughulikiwi. Nataka kumuona mtu ameiba yuko jela, ili wengine wasiweze kuiba watakaofuata. Tusipofanya haya, Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wetu wanaomaliza chuo kikuu leo watakapoingia ofisini kufanya kazi wataona kwamba kumbe utaratibu ni kuingia na kuiba na kutajirika. Hatuwezi kujenga taifa la namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Nataka kuona na ninatamani kuona bunge hili la 13 lijengee sifa ya kwamba chini ya Mheshimiwa Zungu na Naibu Spika Sirro wezi walishughulikiwa ilivyotakiwa kushughulikiwa. Hatuwezi kuwa taifa ambalo kila mwaka ikisomwa ripoti ya CAG mambo ya kututia aibu. Tujenge taifa lenye reputation. Mtu akiingia kazini ajue iko sheria, nikiiba nitashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, ya kusema ni mengi, lakini naomba nimalizie kwa kusema hivi. Kama taifa hatuwezi kuacha kukopa. Ratio ya debt to GDP ratio bado ni ndogo. Sisi sasa hivi tunaweza kukopa kwa sababu ratio yetu bado tuko asilimia 47, lakini bado kuna threshold ni asilimia 50. Naomba kama inawezekana kukopa, tukope ili tuweze kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Lakini tukope tu pale ambapo ni lazima kukopa.
Asante sana.
Tofauti na hapo tutumie mapato yetu ya ndani kuendeleza nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Asante, naunga mkono hoja.
Asante sana.